Adabu ni kitu mtu anafundishwa, lakini tabia mbaya mtu afundishwi, ni kuamua tu. Kwa hivyo mimi nina mambo ya hovyo kuliko ninavyoonekana kwenye sura ya kawaida. Kwa hiyo kama atayakanyaga leo aingie kwa namna yoyote hapa, nafikiri watu wote wanaweza kuniona mimi ni mtu adui katika tasnia hii ya boxing na sifai kuwa taifa hili kwa maamuzi magumu nitakayofanya.
Unahisi ni kwa nini Harmonize anatamani sana kuzichapa na wewe?
Kusema kweli sijui kwa nini, yani na sijui nini kiko ndani yake. Yani kila ninavyokuwa najaribu kupiga hesabu zake sipati picha. Lakini moja ya kitu cha msingi ambacho kimenivutia kidogo, lakini kwa namna kubwa, ni kuona kama pengine pambano hilo linaweza kuwa sehemu ya hisani kusaidia watu wenye uhitaji, wenye maradhi ya kensa, waathirika na mambo mengine, jambo ambalo kwangu mimi lina maana kubwa kwenye karia yangu. Kama mnakumbuka, Dodoma nilifanya event ambayo ilikuwa ni kuchangia taulo za kike za kina dada. Ilikuwa ni pambano lakini sehemu ya dua, umeelewa? Kwa hiyo na hili nalo kama litakuwa na litakuwa katika mfumo huo, kwangu mimi nitakuwa na nguvu zaidi ya kulifanya, kwa sababu mimi washabiki zangu sio watu tu wenye afya imara, na watu wa kila namna ambao wananishabikia na kunitakia heri. Kwa hivyo pia na kila sababu ya kurudisha kikubwa katika kidogo ambacho wananipa kwao.
Kuna baadhi ya mabondia wenzio walikuwa wanakutamani kama anavyokutamani Harmonize, lakini hukuwahi kutoa feedback yoyote ya haraka kama kwa Harmonize. Ni kwa nini?
Kama nitajibu kitaalamu kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, mnapomzungumzia huyo Chimanogo, unamzungumzia musician, mtu ambaye ana rekodi kubwa ya mziki Afrika na kiasi kidunia. Unapolizungumzia jina langu unazungumzia mtu mwenye rekodi kubwa Afrika, mwenye rekodi kubwa Tanzania, mwenye rekodi kubwa duniani, kwamba mimi ni mkubwa kuliko yeye. Lakini angalau you cannot compare with Harmonize with Kiduku, yani ni vitu havifanani, umeelewa? Mtu anayekuja na proposal ya kwamba mnaweza kufanya kitu, hata kama alikuwa na hamu ya kupigana na wewe, lakini mrudishe kwa jamii, sio sawa na wazo ambalo naitwa na promoter mpigane kwa sababu kuna crown. Mimi nafuga mbwa ambao kama nikiamua kuuza kila mtoto mmoja mwisho wa mwezi naweza nikanunua BMW 10 za kuendea mazoezini. Kwa hiyo sifikiri kama lilikuwa ni wazo sawa, na pia nafikiri management yake IQ yao ndogo. Laiti kama wangepropose hili pambano kama alivyopropose Makonde kwa namna fulani, pengine labda ningevutiwa, lakini sio kila mtu anapigana kari yake anataka pigania magari. Na hii ni ndo mbaya kwamba boxer anatengenezwa kwa mkubwa, lakini meneja wake anauza matairi ya pikipiki au magari. Hawezi kuwa na akili ya biashara kwa sababu yeye anafikiria hapa na yani anafikiria alipokaa na mwisho wa geti la kufunga kwenye duka lake. Kwa hiyo sifikiri kama kuna haja ya kuwajibu watu kama hao wapumbavu visheti. Swali jingine.
Mwakinyo, umesema umefungua milango kwa ajili ya pambano dhidi ya Harmonize. Je, matakwa yako ili upambane naye yatakuwa ni yapi? Swali la pili ni kwamba mbona umeingia na begi leo, ndio hili ambalo lilipotea ama hili jipya?
Harmonize nimemfungulia milango na manake ni kama dhamira ipo kweli ya moyo wake kufanya event. Manake sio maneno tu ya mtaani, kwa sababu sasa nimechoka kwamba nafanywa interview na kila mtu, naulizwa maswali mengine ambayo hayana maana na yanashusha heshima yangu. Kwa hivyo nafikiri ni kupewa kile ambacho anakitaka. Pengine labda anayo nafasi upande wa pili, hatujui, lakini niko tayari kumbeba mabegani kwangu siku hiyo aonyeshe uwezo wake ni mkubwa kiasi gani. Lakini nafikiri hii ni nafasi ya kwanza na ya mwisho kwake. Lakini nikitoka hapa mimi naelekea mazoezini ofisini kwangu, na sijui mtaninukuu vipi, lakini huenda ikawa hamna kamera yoyote hapa yenye thamani sawa na hili begi lililo mbele yenu. Na nafikiri tangu Mwenyezi Mungu kukutoa kwenye tumbo la mamako ndo mara ya kwanza kuona begi la aina hii kama ukosei. Ndo maana kwa professional and international level. Naam, swali jingine.
Na ndio maana nikaliulizia ndio hili ambalo lilipotea.
Hapana, sio hili.
Hassan, wapo mabondia wenzako wamechukulia jambo lako na Harmonize kama trend, ikiwemo Twaha, ikiwemo Mfaume, wanaona kama ni mtu ambaye ngumi zimeshakushinda sasa hivi umeamua kuingia kwenye upande wa trending.
Naam. Cha kuweka sawa, mimi sio msanii na kitu pekee nahitaji ni kusoma kwenye box rec nimeshinda pambano na nani na ushindi wa aina gani. Hiyo ndio inaniongezea umri mrefu katika karia yangu ya boxing. Barnaba aliwahi kusema mtaji mkubwa ni watu.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipa watu wengi sana ambao nawajua na nisiowajua. Kwa hiyo hilo sina shaka nalo. Washabiki zangu mimi always wapo tu, hata kama nitapigana pambano ambalo litakuwa linaonyeshwa Tanga Television, hivyo vingamuzi vitanunuliwa na Tanzania nzima siku hiyo ili watu waniangalie. Kwa hiyo sina haja ya kufeki kwa kutaka attention ya mtu yoyote, kwa sababu tayari wapo watu ambao wana utayari kwa ajili yangu. Lakini jengine umetaja aina maboksa ambao wamekuwa wakipigana kila miezi mitatu. Kama live band ya TID wanafanya show. Lakini nimepigana pambano moja mwaka huu mwanzoni na ndo limenifanya kuwa namba 1 Africa and top. Watu wamepigana kwa miaka 4 mfululizo, miezi mitatu kila siku, kama wanaenda kwenye vibao kata, na mimi bado nimewacha pale pale. Kwa maana yake nafikiri utakuwa unaona ni kwa kiasi gani nimewaacha nyuma watu ambao ni wakubwa, lakini ubongo wao uko kwenye kikopo kidogo hivi. Sijui kama umeelewa. Na kutokana na vision zao ndogo zinanifanya sifikirie hata kupigana na mtu wa aina hiyo, kwa sababu naona kama sijitupi, najipoteza.